Mtazamaji wa Mandai TV, mimi naitwa Kiawike Diara, mtu pekee ambaye tunakutana mtaani. Lengo kubwa ni kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanafanya biashara. Lengo tujue tu tathmini zao ni kwa namna gani ambavyo biashara ambazo wanazozifanya inakuwa ni kipaumbele. Na leo niko hapa Mbezi. Lengo kubwa nimekuja hapa, inaitwa Zion Beauty Point, ni sehemu ambayo inajishughulisha na urembo. Nimekuja hapa kuzungumza na mmoja ya wahusika hapa, nijue tu ni kwa namna gani ambavyo hii biashara wanaichukulia, pengine watu ambao wanafanya nao biashara wamekuwa kwa kiasi hicho. Na wewe pia unaweza kuenjoy ama kujifunza kwa kina kupitia hapa Mandai TV. Mimi naitwa Kiawike Diara. Ungana nami tujifunze kwa pamoja na tujue mambo mengi kupitia Zion. Habari yako?
Nzuri.
Okay, kwa majina yako anakuita nani na pengine unasimama nafasi gani hapa Zion Beauty Point?
Naitwa Rosie. Mimi hapa Zion ni mfanyakazi, yes.
Okay, sasa nataka tuanze kwanza kidogo tupate tathmini ndogo kwa upande wako. Kwanza, mtu akizungumza biashara urembo au watu wanajihusisha na urembo, kwako urembo unauchukulia ni kwa namna gani kama fursa pengine?
Actually, urembo actually ni fursa pia. Ila urembo pia ni kitu. Mtu lazima, ukiwa binti lazima uwe mrembo, lazima upendeze. Hiyo ni muhimu. Sawa. Na hata kwa watu wengine pia urembo ni fursa kwa sababu inakupa ajira, inakufanya utaishi, utalipa kodi, everything unaweza ukafanya.
Okay, mwanzo nimekuja Mbezi palikuwa na junction ya watu wengi, lakini sasa hivi Mbezi bwana, baada ya vibanda kubomolewa, kumeonekana kidogo kuna uchache wa watu, lakini pengine wanasema kwa kwenye biashara yote kuwepo kwa watu wengi ndipo biashara inaenda. Kwa sasa hivi mnafanyaje kiasi gani biashara hapa Mbezi kutokana na uchache wa watu baada ya vibanda vingi kubomolewa hapa, baada ya tuseme halmashauri yenyewe ya jiji kusema kwamba wale wanaofanya biashara pembezoni mwa barabara na nini kama wanachafua miji kuwaondoa?
Kwa biashara mi naona sasa hivi at least hata huku tuliopo huku tunaonekana. Tofauti na kipindi kile watu movement nyingi nyingi nini nini. Kwa hata mtu kuona kwamba pale kuna biashara inakuwa ni ngumu. Kwa akiwa pita huko chini akiona sehemu zingine kuna huduma huduma anafanya. Kuona kule kuna biashara inakuwa ni ngumu. Kwa sasa hivi at least hata wateja wapita njia nini wanaona at least.
Sawa, nikisema sasa hivi nikizungumza vijana wengi wana zamani tulikuwa tunaamini kwamba urembo ni career fulani hivi, yani urembo unafanywa na watu fulani. Hapa nikizungumza wadada ndio tulikuwa tunaona wakifanya sana urembo, lakini sasa hivi imekuwa tofauti pia, hata sisi jinsia ya kiume pia tunaonekana tukiparticipate moja kwa moja kuhusiana na mambo ya urembo. Kwanza urembo kwa wanaume unaona unachukuliwaje na nafasi yake ipi sasa hivi?
Kwa upande wa wanaume hii ni kazi bro. Sawa, hii ni kazi, haijalishi jinsia. Sawa, sio mwanaume sio mwanamke, mradi inakupatia kipato, una uwezo wa kuendesha maisha yako, hiyo ni kazi.
Okay, mwanzo mlikuwa mnaamini kwamba urembo ni talent na sio elimu. Sasa hivi slogan yenu ni ipi?
Unasoma pia.
Nasoma.
Sio kwamba unaweza ukaa na vitu vyako vingine lakini hujui mambo ya urembo. Na ni muhimu pia kujifunza vile usivyovijua ili ujue zaidi.
Okay, kwa mtu ambaye anatoka maeneo mbalimbali, nikizungumza hapa Dar, akija hapa Zion Beauty Point, nini ambacho mnazingatia kwa mteja wenu na mnamfanyia pengine apende huduma yenu na pengine huduma yenu hata siku akitoka awe balozi mzuri?
Kwa mteja wa kwanza kuingia hapa, yani cha kwanza kwanza kumkarimu mteja, kumkaribisha, kujua mteja anataka nini, kumpatia kile anachohitaji. Yes, of course, kauli nzuri tu kwa mteja.
Okay, biashara ya urembo na changamoto kubwa mimi naamini kwamba either ukimfanyia urembo mwanaume afu ukiwa jinsia ya kike kuna ugumu na utata pengine, kwa sababu sisi tunaamini kwamba sisi jinsia ya kike tukiwa tunahudumiwa na wanawake, ujue kuna vitu vinaweza vikaendelea behind. Kwa nyinyi changamoto kama hizo mnakutana kiasi gani?
Sasa hapo issue inakuja hivi, wewe umeconcentrate kwenye nini? Sijui unanielewa? Unatakiwa kuconcentrate kwenye kazi yako. Sasa kama mimi nipo kazini na kuhudumia wewe, alafu wewe una concentrate kwenye vitu vingine, hapo hamna kazi.
Okay, unaweza ukanisimulia situation kubwa ambayo ulikutana nayo ukasema da, kwanza hii situation hata urembo wenyewe naacha.
Changamoto actually, changamoto ziko nyingi, ziko nyingi. Unaweza ukamhudumia mtu akakuelezea kitu anachokitaka, ukamfanyia, lakini akawa hajakipenda. Sawa. Ile tayari ni changamoto. Wewe lazima ujisikie vibaya kwa sababu umefanya kitu vizuri kwa usahihi, ila yeye anakuwa hajaridhika. Ni changamoto.
Okay, siku moja bwana nilikuwa napita sana kwenye mitandao ya kijamii pia niongea na director wangu. Kuna mtu bwana alipambwa vizuri kabisa, lakini mwisho wa siku akapigwa picha, akapostiwa, akasema da, kwa aliyemfanyia makeup huyu dada, Mungu anamuona. Misala kama hiyo ushakutana naye?
Kwangu mimi sijawahi kukutana nayo. Kitu kama hicho sijawahi kukutana nacho.
Ila huko mitandaoni naona mtu, inategemea mtu labda kama ni mweusi anapakwa kitu cheupe, yani ambacho hakiendani na yeye. Kwa hiyo lazima watu wa discuss kitu kama hicho.
Lakini watu wanasema kwamba nyinyi watu ambao mnafanya urembo mnafanya sisi wanaume tupate watu ambao hawana uhalisia wa maisha. Nikisema uhalisia wa maisha ni kwamba unamkuta mtu yuko mwingine tofauti hata siku ukija kukutana naye. Ina ukweli?
Hapo tunazungumzia kwenye swala la makeup kwanza. Makeup lazima ikubadilishe. Kile ni kitu tofauti umewekewa kwenye ngozi yako. Kwa hiyo lazima kikubadilishe. Utake usitake. Yani lazima kikutoe kwenye ule uhalisia wako kidogo, japokuwa sio hautotaka ile sana, lakini lazima kikutoe kwenye uhalisia. Sawa.
Okay, nilikuwa hapa Zion Beauty Point. Lengo kubwa ni kujifunza pamoja na watu na baadhi ya watu ambao wanafanya hapa biashara. Lengo ni kujua na kutathmini ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kupata elimu mbalimbali, kwa sababu tunaamini kila kitu ambacho kipo duniani ni fursa kama watu ambavyo wanaamini. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, lakini kubwa kama unataka kujua wanakopatikana ndugu zangu hapa na kila kitu utajua hapa kupitia Mandai TV, lakini pia nataka tufahamu mengi sana kupitia kwao, nini ambacho kipo, na pia watatutambulisha ili tujue na kwa namna gani ambavyo kama unataka kwenda au kufika hapa. Kwanza kwa mtu ambaye anataka kufika hapa Mbezi na anataka kumwelekeza akiwa anatokea labda aidha Kariakoo, wengi wanatokea Gongo la Mboto, nini ambacho wanafanya mpaka kufika kwenye ofisi zenu?
Kwa mawasiliano yetu tunapatikana kwa namba 0768062575. Ukipiga hizo namba unatupata moja kwa moja na tunakupa direction ulipo. Karibuni sana Zion Beauty Point. Utapata huduma yoyote unayoitaka, I mean kucha, kusuka, kupaka makeup kwa mama harusi, everything about beauty.
Okay, kama nilivyokueleza, urembo ni fursa na pia urembo ni kitu ambacho kila mtu anakifanya kwa namna yake, lakini hapa umejifunza mambo mengi sana kupitia hapa Mandai TV. Mimi naitwa Kiawike JR na nilikuwa Zion Beauty Point, lakini hakika umejifunza na kama ambavyo wao wamekuambia wanapopatikana, lakini kubwa njoo hapa ili ujue nywele yako ni kwa namna gani ambavyo inaweza ikazungumza. Yaani wewe unaweza usizungumze, lakini nywele ikazungumza. Mpaka wakati mwingine kupitia hapa Mandai TV. Chao chao.